Yeyote anajua football anajua tu kuna sehemu nitafungwa. Yaani mtu yote tu anajua hilo swala. Kwa hiyo wao walikuwa wanaamini na kuna watu walikufuru sana.
Wakaita malaika, wanataka malaika sasa.
Wale wasa wale ndo sababu Mwenyezi Mungu ajaribiwe.
Ameponza. Mungu bado hajaleta malaika.
Mwenyezi Mungu ajaribiwe. Ka
Kawapa.
nani nyuki tu wamewasumbua malaika ingeweza. Nyuki tu mkampa mtu goli tatu. Kwa sababu mpaka leo tuseme Azam, Tabora na Al Hilal, si ndio?
Mpaka leo. Al Hilal Omdurman. Ndio.
The best team ni Tabora.
Why? Kwa nini?
Kapata goli tatu. Wengine anapata goli mbili, anapata goli moja. Tatu kapata.
Kwa Tabora ni bora kuliko Al Hilal Omdurman.
Kwa Tabora, kwa upande wangu Tabora kapata tatu.
Tatu.
Yaani kaingia kaona mara tatu kule.
Bwana.
Kandi Diarra kaokota tatu nyuma.
Tatu kunyavu.
Sasa fahamu siara Tabora the best.
Nyuki hatari.
Mimi nimempa nne yule.
Umempa 4. Tabora umempa 4.
Sasa
Kwa hiyo Simba ni bora zaidi ya Tabora na Yanga, si ndio?
yaani Yanga akimfunga Simba ni nje ya uwanja tu. Kwenye pichi na hawawezi kumkomoa nini.
Hawana.
Kwa viongozi wakiweza tu kucheza nje ya uwanja tu. Kwa sababu unaona mapenalti sio ngapi mtu anakoa refa ni ka. Leo angalia leo marefa ambao ni ma professional.
Smart.
Ile aliocheza nani ya huwa Sudani ile alomgusa mtu ile. Ile ingekuwa refa kibongo ile atoe penalti ile.
Kweli.
Sio kwambia kwa sababu ile tukio lilifanyika ndani ya sekunde moja. Mtu kaka mguu, refa akamwambia tuna kwenye penalti.
Chap kwa haraka.
Na tumepiga penalti na tumekubali. Kwa hiyo ingekuwa kocha wa kibongo. So Awajika ni very smart, wengine wabaki.
Tiani.
Ni mtihani, yani mtu anaangalia, hii penalti nimeiacha, wewe na huku niangalie penalti nyingine niache. Huku mtu kakata sio na huku ngoja niache kidogo. Refu kwa hivyo. Kwa hiyo watuzidi huko.
Kwa hiyo nje ya uwanja.
Watuzidi huko. Yaani huko ndio watuzidi. Lakini ndio maana tafsiri yake je ni nini? Simba atafika robo finali, wewe ufiki. Kwa sababu kule wanakuja marefa wengine ambao hawajui huyu Yanga, hawajui huyu Simba, hawajui huyu nani, watesa mpira. Wewe unafeli, wenzako wanafaulu. Sasa nini? Sijui Gamondi kafukuzwa. Sio tatizo.
Tatizo na uamuzi eh?
Wenyewe tu
Bwana Mitunda, Simba na Yanga ni watano wa jadi.
kabisa.
Wewe na brother, wewe na kijana wako na mdogo wako Harmonize kidogo hapa katikati ulipiga cover ngoma yake, akaenda kwenye Instagram akaandika mambo mengi na akakuambia brother, bwana brother, tutapelekana pabaya brother.
Babaya.
Mmemalizaje lile jambo au likoje? Au ilikuwaje? Ni serious ilikuwa au alikuwa naye anatania?
Mimi nije utani. Sasa kama yuko serious, sio tatizo. Mimi rafiki yangu ndugu yangu Mo Dewji. Kulipa milioni 200, 300.
Sasa mbona ugomvi umepeleka pabaya?
Sasa hizo swala lote la kihela haliwezi kunipiga chenga.
Si mmoja.
So simu message tu, simu milioni 200 kwa Mo nitaka nipige simu, sitajizalilisha.
Na wewe tajiri.
Toa message tu. Bwana jamaa anataka milioni 200.
Na hujaongea naye hata mara moja. Tutoke pale, yani kama washikaji wewe na Harmonize.
Nani? Tunaongea na tunapiga story.
Kupigia.
Kwa siku moja alinitisha ambia, sasa sikia nikwambie. Hiyo nyimbo bwana nimepewa hapa barua kwamba nadaiwa milioni 300 kwa tusaidiane kulipa. Nikamwambia sawa, mimi nilipe ngapi na wewe ulipe ngapi? Nakutania, anacheka.
Aha.
Kwa hiyo ni kama jokes, lakini yeye mwenyewe anajua football, anajua kwamba nyimbo yangu iko kuna muda itakuja kufutika au itakuja kuvunjwa na matokeo ambayo Yanga atakabiliana nayo. Kwa point kubwa sasa hivi ajipange, atoe nyimbo nyingine, kwa sababu nyimbo hiyo tena ukisema inafungwaje na ashafungwa, kwa hiyo ime expire. Mimi kuna ngoma ambayo nimefanya na Simba ambazo nimewataja kina Ajibu kina nani, ambayo at least kuna vipande vinakufa, kuna vipande vinakuja.
Tunapanda tunaishi.
Yeye atoe tu ile Yanga hii unaifungaje? Atoe ile tu. Afu mstari mingine hivi, sio ya nani kampa nani kampa nani, lakini vile vile. Atoe tu ile basi.
Ni kile kiitikio kidogo ndio kimeharibu.
Sasa ndo kazingua.
Watu wakifunga narudia kule.
Lakini kwa kinatuuzi kiukweli. Imetuuzi.
Inafungwaje kupenda ile kitu?
Yaani kwa nini wewe kama timu wewe usifungwe?
Kama alihalalisha fungu tu.
Ina maana kuna kitu unakitegemea mpaka Yanga ifungwe.
Na ina maana.
Lakini kama wewe mtu wa football wewe usema ufungwi.
Okay.
Mimi ndio maana kila Yanga ikifungwa mimi nawauzi.
Naingia studio muda huo, na rekodi muda huo, naachia ngoma muda huo.
Sitaki kuniambia sasa unaenda studio. Sio kasema hiki kitu.
Jana nishatoa.
Ngoma inatembeaje?
Kuna goma balaa.
Uwezo.
Tupitishe kidogo, sisi tunabana mambo mengi, majukumu tubana.
Nenda kule utaona. Sababu mimi mpaka sasa hivi nikiumwa au Yanga ameniloga.
Tupe ladha kidogo bwana. Ngoma unaweza ndio umekuroga.
Utani. Na mtu kama Ally Kamwe anamtania sana.
Nataka niingie hapo kwa Ally Kamwe. Wewe utaniwahi leo.
Anamtania.
Anakutania nini? Mimi timu inafungwa.
Anamtaniaga tu. Yaani timu ikishinda, sasa hivi sijamuona.
Kimya.
Sasa hivi haiwezi kuonekana.
Kaonekana.
Kwa hiyo sasa hivi ni kazi anayo.
Haizi kutania wewe sasa.
Mimi simpigii simu, simtumie message. Mimi hata mimi Instagram.
Unachafua sana.
Haya tutakutana kule kwa sababu ana heshima ya maneno. Mwenyewe ukiwa msemaji lazima uwe na heshima na maneno.
Kama unapoteza maneno.
Yaani usimweze kwa football, usimweze maneno.
Okay.
Angalia Man City wanaumizwa. Lakini kwa nini watu hawazungumzii Man City?
Wanashinyeta kwa sababu wana maneno mengi.
Sababu hawajaongea kitu, maneno.
Okay. Ndio wanawaponza Yanga.
Yule msemaji utafikiri yeye ndo Pacome pale katikati. Yaani yeye ndiye au yeye ndo Diarra. Kumbe yeye ni msemaji tu anazungumza kwa ongea maneno ya kifootball kwa sababu ujue sisi tulivyo, hata msemaji wetu mimi nikutana na Mediali anaongea utani, lakini akiwa kwenye football anaongea football. Sio point yangu.
Semaji la kafu.
Lakini ukiwa unaongea tu kwa sababu unaongea maneno kwa point mara ya mwisho maneno yako mwenyewe anakuhukumu.
Kweli.
Leo sisi hapa lazima tunaonyesha mfano afu nakula tano nakula mbili.
Fresh.
Yaani point kubwa lazima uwe na mipaka ya maneno. Hata kama unapewa maneno usiongeze chumvi wala usipunguze.
Ndio maana Medali mmempa ugeni rasmi leo.
Sometimes kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kuongea kitu na kikafikiria. Mimi nakwambia leo kwa sababu kitu kikubwa ambacho alijaza uwanja ni kupisha tu, ni swala kubwa la kitaifa.
Kura tu. Lakini mechi zinazofuata hapa mtapasua hapa.
Wewe unaniuliza nini?
Unaona eh?
Niulize mimi kama kujajaa.
Nikuulize wewe.
Kama kujajaa.
Wakati mechi ijayo.
Kwa sababu watu wana move kutoka mbali wanafuata Simba. Mtu anatoka Mwanza, huko anatoka ngapi? Mtu anachukua ndege anawahi hapa kabla siku moja kabla. Sasa unakuta tukio la kupiga kura lilikuwa asubuhi leo, mechi jioni saa 10. Kwa utamu vipi wana Simba? Mimi wana Simba leo ni wasamehe, hamna noma kabisa.
Hamna noma. Hamna noma kabisa.
Tukutane next week.
Bao kule laki.
Basi mimi nataka nikuache. Chuma si ndio hii?
Nashukuru bwana. Chuma ndio hii.
Pata picha kidogo mwanangu Tundaman.
Wanangu maendeleo na wewe fresh.
Ni sisi. Kwa asante kwa hilo.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante pia.